Familia moja katika eneo la Ololulunga, kaunti ya Narok inaitaka serikali ya kaunti ya Kisii iwape fidia kufuatia ajali ya barabarani iliyopelekea jamaa zao wawili kuaga dunia. Ajali hiyo iliyohusisha gari la naibu gavana wa Kisii Joash Maangi ilipelekea kuchomwa kwa gari hilo na wananchi waliokuwa na ghadhabu. Sam Gituku anaarifu zaidi.
Caroline Chebet amesalia mjane baada ya mmewe John Sanyo kuaga dunia pamoja na mwana wao Amos Korir wa miaka 8. Wawili hao walikuwa katika shughuli zao za kawaida za siku hadi pale Sanyo aliondoka na mwanawe akiendesha pikipiki inayoripotiwa kuwa mpya.
Aliniwacha hapa kwa nyumba saa ile anamaliza chai nimempea, akatoka kurumisha pikipiki na akaenda.
Naibu gavana wa Kisii Joash Maangi alikuwa akielekea Nairobi kutoka Kisii.
Enyewe yeye ndiye alitugonga. Yeye ndiye aligonga gari. Na bahati mbaya akafariki hapo hapo.
Nilisikia tu hiyo nduru ndio nikatoka nje. Saa ile amegonga sauti ikatoka tu.
Sanyo na mwanawe wakawa wameaga dunia. Naibu gavana Joash Maangi akaondoka eneo la mkasa na kuacha maafisa wake wawili kuwangojea maafisa wa polisi ili ripoti ya kwanza kuandikishwa.
Watu wakaanza kurushia mawe barabara, akalete mamifa akafunga, tukakaa mpaka ikafika dakika mwisho, tukalete shuka tukafunika mwili, sababu imekaa sana.
Wakati huo watu wa bodaboda walikuwa wamekuja wengi, walikuwa wako wengi hapo, wakaanza kupiga makelele. Unajua saa ingine watu wa bodaboda wanapiga makelele, wakaanza kupiga makelele, wakasema hatutaki mwili itolewe kwa barabara. Askari wakasema hapana, lazima tutoe mwili kwa barabara.
Gari la naibu gavana likateketezwa na umma wakilalamikia hali ya mambo.
Wao pia hufanya accident, lakini hakuna mtu anawaua, hakuna mtu anachoma bodaboda ya sasa. Wao mbona wachome gari ya mwingine? Ajali ni ajali, ajali ni ajali.
Nauliza wananchi wasijaribu kuchukua sheria kwa mikononi mwao wakati ajali imetendeka.
Kwa kawaida Sanyo alifanya kazi ya uchimbaji mawe katika mgodi mmoja eneo hilo. Alikuwa amepata pikipiki kuboresha maisha yake.
Ni jana tu amelast kutembea na yeye, ni jana tu.
Haya yanajiri wiki ambayo naibu gavana Maangi amejipata taabani siku ya Jumatatu akikamatwa na kuzuiliwa mchana kutwa asihudhurie mazishi ya mwanasiasa mkongwe Simeon Nyachae.
Kanitoa Kisii town, Kisii police station, wakanipeleka Oyugis, wakanikalisha huku. Mimi hata Oyugis hakuna kitu niliuli, hakuna kitu nilikuwekwa tu, niliwekwa mpaka saa 4 usiku ndio wakaniachilia.
Sam Gituku, runinga ya Citizen.